Glory to God. Ladies and gentlemen, it is another wonderful evening that God has allowed us to be here. So ladies and gentlemen, let's make some noise. You guys are looking good. So turn to your neighbor, either left or right, and tell him or her, you damn shit. Damn shit, didn't we? The damn shingi is on. Ninamshukuru Mungu kwa namna ya kipekee kutupa sisi nafasi kuwepo hapa, kwa sababu kuna wengine wako hospitali, wengine wako jela, lakini sisi tuna nafasi ya kuja kucheka. Glory to God again. Maisha yamekuwa ni magumu sana kiasi kwamba ukihisi kuna mtu anacheza na kazi yako, hiyo ni ishara tosha ya vita. Wakati natoka kwetu nyumbani, mzee wangu aliniambia hivi, uko mjini unakoenda ili ufanikiwe, kaa mbali na vitu viwili. Kaa mbali na mke wa mtu, na kaa mbali, usikae katikati ya mtu na hela yake. Kwa sababu ya maisha kuwa magumu na uchumi umedidimia sehemu zingine nyingi, watu wengi wanapunguzwa kazini. Lakini watu wana wakati mgumu sana ni wale wanaowapa taarifa watu kwamba wamefukuzwa kazi. Yaani wewe ndio muite mtu, Madevu, bro samani, tulikuwa kama uongozi tumekaa. Imagine unamuita Masai kumfukuza kazi. Moleri, tumekaa kama kamati kutokana na kwamba kampuni inapitia hasara, tunaomba tukuambie tu, yani tukuruhusu uendelee na mambo yako. Mambo gani? Yaani tu uendelee. Kuendelea kwenda wapi? Yaani uendelee na majukumu mengine. Majukumu gani? Yaani kwa kifupi ni kwamba tunakusimamisha, unapata redundancy. Shida randi gani? Kwa nini amechagua mimi? Mlipokaa kwenye hiyo kikao, nani alitaja? Kwa nini mlitaja mimi hamkutaja mtu mwingine apunguzwe? Nilijua tu lazima mtataja mimi, kwa sababu hata humu kwa ofisi watu wote wanaitwa majina yao, lakini mimi ndo naitwa Masai. Kwa nini mmechagua mimi? Utatumia nguvu nyingi sana kumuelewesha kwamba ni kwa nini ulimchagua yeye mpaka akubali kwamba kweli unamfukuza. Lakini hiyo sio ngumu sana. Ngumu ni kumfukuza Mpare. Mpare ni mtu wa kesi bro. Sasa brother Semvua tulikuwa tunapenda kukuambia kwamba tumekaa kama kamati na tunaomba uendelee na mambo yako. Harika kididi mwanangu ve. Yaani mlipokuwa mkikaa kikao mkapendekeza mimi, vigezo mlivyovitumia ni vipi? Na sheria iliyotumika ni sheria namba ngapi? Kwanza ngoja niseme kitu kimoja kabla ya kuendelea. Nakumbuka tangu nianze kazi hapa sijawahi kwenda likizo, na hiyo hela ninaidai. Na pia maternity leave sikupata. Wewe si mwanamume, maternity leave wapi? Tulijifungua na mke wangu, sisi ni mwili mmoja, nataka hiyo hela. Atapafuta kesi zote, na hata tabia zenu za hapa ofisini za sexual harassment. Hata hivyo ninavyoongea na mimi mwanamume mwenzio umenishika bega, umenyanyasa. Hilo ni swala ambalo tutafikishana mahakamani mpaka mwisho wa siku. Yule jamaa anayefukuza kazi anasikia, nikwambie kitu, tuachane nayo mambo, endelea tu na kazi. Lakini shida kubwa ni kumfukuza Msukuma kazi. Msukuma unavyomuita, ukimwambia hilo swala, utasikia baba, kwamba ndio mmenichagua mimi eti. Kwamba nyie wote mlivyo discuss mkaona kwamba mimi ndio nimechaguliwa nikadhalilike, si ndio? Kwamba sasa habari za kuku na chips zitakuwa zimekoma, ni maharage eti. Anajaribu kuuliza kwamba hapa ni hakika kwamba mmeamua mimi ndio mnani sacrifice kama ofisi, si ndio? Mtajitahidi sana kumuelezea. Utasikia, lakini kwamba ngoja kwanza tuulize, yani ni kwamba hakuna namna tunaweza tukalizungumzia hili swala tukayaongea tukayamaliza. Anambia hamna kitu cha kumaliza hapa. Ole wako umuite Mchaga kumfukuza kazi. Tasikia kiru. Yaani mimi nimekuja, unajua unanitia kitu cha maana, ndio hicho unanitia sasa hivi. Nilishafungua ofisi yangu hapo ng'ambo, nilishakuibia tangu zamani. Piga kelele kwa Wachaga wote. Nimekaa mkao hapo, najua kuna kitu cha maana unataka kuniambia eti ni kazi. Hii ni kazi. Wewe ulivyokuwa unaniona hapa siku zote ulikuwa unaona kama ni mfanyakazi wako. Nilikuwa nakulia rada fara. Hivi hujaona hapo kwenye kona hiyo ofisi nafunguliwa kwenye vioo hapo na jengo jekundu, hiyo ni mimi.
Na nafungua ofisi kama ina naondoka na nusu ya wafanyakazi. Siku nyingi nilishashtuka nikaona mnavyoniangalia na nikajua kuna siku mtanitoa mwendo wa ngiri. Nikakaa katika staili ya machale, piga kelele kwa Wachaga wote jamani. Nilishauona mchezo tangu mwanzo. Nataka kuniletea mambo ajabu, nakwambia hivi ni kwamba oyo Wachaga piga kelele tena. Huyo ni Tesha. Tulikuwa naye Kilema. Wachaga anajua kuchungulia vitu na hakutani walai. Piga kelele tena kwa Wachaga wengine. Unajua Mchaga ndio mtu pekee kila mahali unapoenda unamkuta. Hata kama ni kozi mnasoma chuo, ukiona hiyo kozi hamna Mchaga, ondoka. Hakuna kitu cha maana kwenye hiyo kozi. Na hata kama mnaenda mahali fulani, sijui kuna business, umefika kwenye mji unauliza hapa hamna Mchaga hata mmoja. Hakuna mchezo hapo, ondoka zako. Bosi anajiuliza nimfukuze au nasikia. Na hata kama nimekwambia kwamba nilikuwa sio nini, hela zangu nakumbuka zote. Na kama una uhakika unanikabidhi barua ya kuondoka, unikabidhi na hiyo cheki hapo jomba, hamna mtani mwingine. Na kama una hiyo cheki, hiyo ni vita. Mwaya. Unamfukuza mwaya. Kwa hiyo yani you are telling me kwamba you are killing the office, si ndio? Mtaendeshaje hii kampuni bila mimi? Kuna mtu mwingine aliyebaki humu ana ubongo. I'm not sure if you are intelligent enough to know what was going on. Hamjui kwamba ng'ombe mpaka mkia wake ukatike ndo anajua thamani. Ngoja niondoke muone itakavyofilisika. Wajinga wakubwa. Unajua hata mshahara mnaolipa nilikuwa ni wa kunywea tu. I've been driving with my own money. Hata nyumba nao kaa hamna mtu anaweza kunilipa. Wewe mwenyewe nikikuangalia hata unavyoongea ni uoga tu kwamba nitachukua hicho cheo. Na kiukweli ni kwamba nitakichukua. Piga makofi kwa haya. Ila hivi Wapare tushazungumzia. Wapare mwisho wa siku watakutishia kwenda Usangi. Harika vavankinya. Mimi nasema mfukuzeni tu, lakini nikipanda Usangi siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi majibu yatajulikana. Mpare akikwambia anaenda Usangi, yani mmeshindwa kuelewana, akamwambia harika vavantonga Usangi tunakimanya. Ah, wewe wai kanisani kama wewe ni mtu wa maombi. Lakini tusichukue muda mwingi sana, siwezi kuongelea makabila yote ya Tanzania. Lakini Mkuria unapomfukuza kazi hana shida nyingi. Na ogopa sana Mkuria akiwa anaongea kwa sauti ya chini, yani he's calm. Mkuria akikupiga viti, sitaki mambo ya kujinga, mbona nitakuja nilete shida, hata kufanya kitu. Lakini anakuuliza sasa, lakini bosi, mimi swali langu moja tu ni kwamba wakati mnajadili alionitaja ni nani? Sio kwamba kuna mtu specific. Unajua jina lisingeweza likadondoka. Lazima kuna mtu mmoja alijaribu kupanuka mdomo wake akataja. Unajua kuna watu wengine wanatamani, yani wanataka wachomewe na ndani ya nyumba. Si kwamba nitamchoma, lakini ila nataka tu niambie aliyenitaja ni nani? Hamna aliyekutaja nini? Basi itakuwa ni wewe mra. Mimi tena jamani Chacha. Sasa haiwezekani jina likaje tu lenyewe kuna mtu. Sikiliza nikwambie bana. Sisi wote ni wanaume, tusipoweke mambo yakawa mengi. Mimi naomba tu nitajie kajina. Nitajie tu yule nitaja aliyesema Chacha tunaona na ba aondoke. Oya, kuepusha shari hapo ofisini sisi ikatokea balaa, ni afadhali tu Chacha aendelee na kazi. Makofi kwa Wakuria jamani. Lakini hao wote ni afadhali mfukuze kazi Mpemba, hata gombana na wewe. Utasikia kwa hiyo hivyo ndo mmeamua mie nende? Bwana usiseme hivyo. Kulikoni, kwani shida ilikuwa nini tusiyaseme haya? Kama kulikuwa kuna shida tangu mwanzo simngeniambia. Sasa kwa sababu wewe unamuona yeye ni mnyonge, unaambia hizi ni taratibu za kazi, ofisi sio babako. If you go you go. Haya, basi ngoja mie nende. Lakini mie napanda kipando cha saa 10 leo. Kesho kutwa utajua majibu. Usisamani Wapemba sio kanichukulia vibaya. Hapa hii ni comedy, tunataniana. Wala sina shida na nyie, nasema tu. Wala si kwamba mkweli.
Usiombe ukarogwa na Mpemba. Mpemba hata akikuona na mke wake hakupigi. Utasikia yake huyo mke wangu. Fanya ukae naye mbali. Sasa wewe jidai mweu. Ah, kwani mimi nimemfuata mke wako mwenyewe si amenifuata? Haya bwana, endelea. Kweli akipanda kipando cha saa 10 akienda akifika kule Pemba unalogewa kwenye kamti. Maana yake nini? Kitawi cha mti hivi. Jina lako linakusanywa linafungwa pale kwenye kale katawi. Upepo ukija, lile tawi likianza kucheza hivi, kama tuko hapo unaanza kuwehuka. Upepo ukitulia na wewe unajitambua. Hata kama ulikuwa uko ofisini namna hii, mko kwenye kikao. Programs za leo, this week we have to discuss. Upepo unakuja, upepo ukitulia unajikuta uko katikati ya matakataka mzee, uko kwenye mashimo ya taka. Unarudi nyumbani unaoga fresh. Ile umeoga tu umeulamba, umepanda gari, unashuka unataka kuingia kwenye lift, upepo unakuja tena. Hey! Ladies and gentlemen, my name is Bafo Sizo. Call me Madevu baby. The king is back. See you next time.